Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele, oh, vigelegele, oh, vigelegele, oh, oh, vigelegele, oh, oh, vigelegele, oh, oh, vigelegele, oh, vigelegele kwa Yesu. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia we.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele, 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 oh, vigelegele we, vigelegele, oh, vigelegele, oh, vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 vigelegele. Oh, changamka ndugu. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia. Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, Yesu, sema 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 Yesu. Inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Sema Yesu, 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 sema Yesu. Yeah. Inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Sema Yesu, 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 sema Yesu. Shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 shangwe na vigelegele. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Yeah! Vigelegele jamani. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Haleluya, shangwe kwa Yesu,
O shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, o shangwe kwa Yesu, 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 shangwe kwa Yesu. 1, 2, 3, 4.
Bwana Yesu asifiwe sana. Changamuke, changamuke, leo ni siku ya furaha kubwa.
Cheer up, this is a day of joy.
Leo ni siku kubwa
This is a great day
ya shukurani nyingi.
of many gratitude.
Mungu wetu hachoki kututendea mema.
Our God is never tired of doing good unto us.
Amekuwa nasi
He has been together with us
wiki yote tukiwa na furaha na amani.
the whole week with the joy and peace.
Tena tunaifunga wiki tena
Again, we are ending up the week
na furaha na vigelegele.
with joy and ululations.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni dhihirisho Mungu wetu wa mwanzilishi
This is a proof that our God of the founder mother is together with us.
yuko pamoja nasi. Dhihirisho kwamba yuko pamoja na
A proof he is together with us.
yanafanyika haya
All this is happening
ili upate tumaini.
that you get the hope.
Hata kama hujafikia mema, ujue mema yako.
Even if you've not attained good things, you know good things are there for you.
Moyo wako upate tumaini kwa Mungu.
Your heart to be full of hope in God.
Ndio tunamshukuru Mungu wetu kwa pumzi ya Mungu, kwa maombi ya baba missionary na mama mwanzilishi.
That's why we thank our God for the breath of God, by the prayers of the founder, father missionary, and the founder mother.
Kila mwezi, kila wiki, mara nyingi mwezi haupiti kuna harusi zinafungwa.
Every month, every week, most of the times, within 1 month, we have weddings solemnized.
Hata hivi tuko hapa, kuna ingine huko Taita Mwatate,
Right now we are here. There's another one solemnized in Taita.
kasisi ameenda huko.
A preacher's gone there.
Kienda hapa Mtwapa iko harusi yafungwa saa hii,
When you go to Mtwapa, there's another one solemnized.
si hapa peke yake.
Not only here in the headquarters.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili wewe kijana, msichana
That you as a boy and a girl,
ambaye pengine shetani anakushawishi,
that maybe the devil is influencing you.
mwingine anaambiwa umezeeka, mwingine anaambiwa umepata wapi, utapata wapi mahari.
He's telling you maybe you're old. One is told, where will you get the dowry from?
Kuoa ni agano la Mungu.
Marrying is a covenant of God.
Mungu ndiye alisema mtu ataacha baba na mama ataambatana na mume.
It's God who said one will forsake the father and the mother and cleave to the wife.
Ni wewe uamini hilo,
It's upon you to believe in that.
Mungu anafanya mlango.
God will make a way.
Mwingine anaogopa sherehe, gharama atatoa wapi?
One fears the cost of the function or the reception.
Kuoana si lazima sherehe ya kula na kunywa.
It's not a must to have the food and everything, the drinks.
Hata ukataka tufungwe saa hii na utoke pale mvue mavazi mpande matatu yenu muende nyumbani, ni sawa.
Even if you want us to solemnize right now, you go out, change your clothes and get to the matatu and go home, it's okay.
Bora la Mungu limetimia.
So long as the command has come to pass.
Umeheshimu wazazi, umeheshimu kanisa,
You've honored the parents, you've honored the church, you never eloped.
kutorosha. Pengine uwezo una wa kukaribisha watu michele na ng'ombe.
Maybe you don't have the capacity with you to invite people, the cow, the rice and everything.
Tutakufunga kama hivi, alafu mtoke kule mkabadilishe nguo zenu.
We'll solemnize right now. Then you can get outside, change your clothes.
Haya, pandeni matatu yenu, endeni kwenu.
You get your vehicle and go back to your home. It's okay still.
Mmefungwa ndoa kwa Mungu.
You've been solemnized before God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa uwezo huo huna, usiogope kijana,
If you don't have that capacity, don't fear, youth.
lakini umeunganisha kwa heshima.
But you've been solemnized in an honorable way.
Wazazi umewaheshimu, Mungu umemheshimu na kanisa.
You've honored the parents. You've honored God and the church too.
Mwingine alikuja hapa akafungwa pale hapa
One came here, he was solemnized right here during the era of missionary.
wakati wa missionary, hana uwezo wa kusema njoni tukule.
He didn't have the money to invite people for the food.
Wakatoka hapa, msichana akabadilisha, dada naye akabadilisha, wakaenda wakapanda matatu wao, wakaenda kwao Kilifi,
They got outside, they changed the clothes. He also changed the clothes. They went, boarded a matatu and went home to Kilifi.
wakaenda kuchinja kuku yao na ugali na wakwao wakala,
They slaughtered their chicken and the maize meal ate, and that is it.
wakajaza nyumba na watoto.
And filled the house with many children.
Hai.
Okay?
Ndio vijana msiasi kwa sababu ya kuogopa.
That's why youth don't rebel because of fear.
Una uwezo wa magunia ya michele na pilao na nini.
You have the capacity to buy the rice and the food.
Ni furaha hiyo.
That is joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku kubwa.
So this is a great day.
Maharusi huwa wanaenda kuanza maisha na lazima wapate maarifa.
The brides, normally they are going to start their lives. They must get the prudence.
Neno la Mungu ni maarifa.
The word of God is the prudence.
Kasisi anaposimama, sikilizeni hilo neno mnaoana, na hata ninyi ambao bado, na hata ninyi ambao mmeoana,
When the preacher stands, listen to the word. Those who are getting to marriage today, and even those who are already in marriage,
ni neno la kuwafaa maishani,
these are what to benefit you in your lives.
maana maisha ndio muhimu.
Because life is so important.
Unaunganika leo, lakini maisha ya kesho ndio muhimu.
You are joined together, but tomorrow's life is more important.
Na neno linapokuja huwa ni kwa ajili ya kesho yenu.
And when the word comes, it's normally meant for your future.
Usichukulie tu ni kasisi anaongea amalize.
Don't just say this, the preacher is speaking and finish up.
Huwa Roho anaona kesho yenu, na Roho hunena kesho yenu.
Normally the Spirit is saying your future. And the Spirit is speaking your future.
Ukachukua hilo ukaliweka moyoni, utakujaona hapa mhubiri alisema.
Should you take and keep in your heart that word? You'll come and say, the preacher said this.
Tukiona hili maishani tuseme hivi, tufanye hivi, maana ulilisikiza ukaliweka moyoni.
When we encounter this in life, we say this way. We do this way. Because you listen to the word and kept in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tega masikio, wewe unayeoa, wewe unayeolewa, na hata wewe uliyeoa, na hata wewe hujaoa, lichukue uliweke akiba kesho, litakufaa maishani.
So, be attentive. For you marrying and getting to marriage, you two who married, you two has not married, take the word and keep a saving for your future. It will benefit you in your life.
Inaweza kuwa wewe linanenwa kwa hawa kweli,
Maybe the word is spoken to these two,
lakini kumbe linatia uvivio ndoa yako,
yet it's reviving your marriage all the same.
inakuwa renewed kwa hilo neno.
Then you renew your marriage by the word.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho ili tumpe nafasi kasisi kunena nasi.
I ask you close our eyes that we give the preacher chance to speak to us.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru maana agano hili walitimiza kwa maombi ya mtumishi wako mwanzilishi, missionary na mama mwanzilishi. Ndio maana vijana unawatia nguvu Mungu mkuu kuvumilia hata kufikia agano lako. Ni pumzi yako Baba wa mbinguni kwa maombi ya mwanzilishi wako. Sante kwa kusudi lako kulitimiza, maana Bwana ulisema neno lako utalitazama ulitimize, na ndivyo unavyotenda. Fungua masikio ya ndani ya vijana hawa Na kila mmoja aliye hapa, maana neno lako laja ni maarifa kwa wanaoana, ni maarifa kwa kila mwanadamu. Sante Bwana kutenda, kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Karibu kasisi, karibu Bwana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukurani kubwa ndugu zangu
So it's so great gratitude, my brethren,
kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
to the Lord God of the founder in his servant.
Yeye ndiye ametukusanya tena
He's the one who has gathered us together to bear witness
kuwa mashahidi wa hao wanaoana leo.
to those who are getting to marry today.
Mungu alijua yule atazaliwa kule, yule atazaliwa kule,
God knew one will be born in one side and the other will be born in another side.
lakini siku ya kuunganishwa
But a day to be joined together,
wataunganishwa Mariakani,
they'll be joined together in Mariakani.
na mashahidi ni sisi tutakaoona vile wanaenda.
And we do bear witness who will witness them today getting to marriage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Missionary Mzee Elisha
Missionary the Elisha,
alipopewa hili kanisa,
when he was given this church,
yeye alikuwa na kazi kubwa sana
he had a very great work indeed.
ya kuwa na urafiki na Mijikenda hapa Pwani,
Being friends with the Mijikenda community here.
kutaka kujua kabila hii
Wanted to know this tribe, this is their culture,
kikwao ni kipi, Mgiriama, Mchonyi, Mkauma, Mkambe, Mribe, Jibana,
Giriama, Achonyi, Kaumari, the Mkambe, the Ribe, the Jibana language,
wote wanaokaa hapa pwani hapa.
all of them who reside in the coastal region.
Akafanya urafiki na watu wa hapa,
He made friendship with people from this region here.
akajua wenyeji wa hapa wanakaaje, mila zao ni zipi,
He knew the residents of this place. How do they stay? What are their rituals?
akaelewa.
He understood.
Ndipo akawa na uwezo wa kutufundisha sasa tujue kimungu.
That's when he had the ability to teach us that we know the godly way.
Maana mila ni Mungu wa watu,
Because ritual is people's God also.
ni kitu kinaogopewa, kina sheria na desturi zake
Something feared with the principles and the laws
ambazo wewe usipozitii
that if you don't adhere to,
unaamini utapatwa na mabaya.
they believe evil will come upon you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu alimwambia Musa, kama usipojua ya duniani,
And God told Moses, if you don't know of the world, how will you know the affairs of the world, of the heaven?
ya mbinguni utayajua ni yapi? Kama hiyo dunia huijui, ya mbinguni utajua ni ipi?
If you don't know the world, how will you know the affairs of the heavens?
Mtu akishakuokoka ajue kikwao,
Once one is saved, let him know his culture.
sasa inakuwa rahisi kuingia kwa la Mungu sasa.
Now it becomes very easy to get to the word of God now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Read for us 1 Corinthians
mlango wa pili,
chapter 2,
mlango wa pili
chapter 2,
kifungu cha 14 soma mpaka 16.
14 to 16.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Kazi missionary aliyofanya
The work missionary did was very good indeed.
ilikuwa kazi nzuri sana, kuwatakia watu wataingiaje kwa Mungu, wataendaje kwa Mungu.
Wishing people, how will they get to God? How will they go to God?
Ndio kazi alikuwa nayo hapa.
That is a work missionary had here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee.
Read for us.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Soma.
But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. But he that is spiritual judgeth all things, yet he himself is judged of no man. For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii kitu ikafanya missionary kukaa na hawa watu kwa urafiki,
This is what made missionary to stay with people in a friendly way,
ili ajue
so that he may know
Katika hali hii ikifika,
In this condition, when it comes, how do they perform?
wao wanafanyaje? Hali hii ikifika, wao wanafanyaje?
When such a things happen, how do they perform?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio akaweza kutunyoshea ile njia.
That's why he was able to direct the way.
Bwana, harusi ya kule kwetu,
Because normally a wedding in our villages, I'm a Giriama person.
mimi ni Mgiriama, harusi ya kwetu sasa,
In our village, the weddings, the native and very traditional wedding, our own,
ile ya kienyeji sasa, ile yetu ambayo inaozwa na baba ya msichana.
that is solemnized by the bride's father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiisha kwenda kuozwa na ule baba
Once you're solemnized by the father, that is 3 at night.
usiku wa saa 9, uoze mchana
You are not solemnized at daytime, at night.
ni usiku, unaingia pale nyumbani kuna pambazuka,
You get to the home when it's dawning.
mnaingia na mataa ile ya chemni ile.
You get with the chimney lights.
Saa hiyo umande umelowesha manyasi kabisa,
That time the dew is very much on the grass.
mnaingia nyumbani
You go to the home now.
na umemshikilia mkeo, umeshapewa na babake kule, unakuja naye mpaka kwa nyumba yako, uingie naye umketishe kwa kitanda chako na ule msimamizi wake na nyanyake ambaye umetoka naye huko,
And you're holding a wife then. You've been given by the father already. You come with her to your house. You get in with her and make her sit on the bed. And your best man too. And the grandmother from the girl's side.
kama hayuko ndugu yake mkubwa, kama hayuko mke wa ndugu yake huyu,
If she's not there, her elder sister. If she's not there, her brother's wife.
mpaka uje na mtu wa kutoka kule.
It's until you come with one from that side.
Sasa unakuja nao, unakuja kuwaketisha kwa kitanda, alafu unamwachilia wewe, unatoka nje,
Now you come with them and make them sit on the bed. Then you leave her there. You get outside
maana hujaoa,
because you've not married yet.
unakuwa mkimbizi, unalala kwa chumba kingine kwanza.
You become a refugee. You sleep in a different chamber first.
Mnaamuka hapo,
You wake up.
mnakula ugeni wa kwanza,
You eat the first food.
wewe bado unalala na chumba chako kule, maana kuna wageni hapa.
You are still sleeping in your own chamber because there are visitors here.
Hiyo siku hiyo sisi tunaita ni kung'uta umande ule,
That day, we call it, you are shaking off the dew.
maana umeingia nyasi zimeloa kabisa.
Because you came in when the grass was full of dew.
Harusi ni kesho,
The wedding will be solemnized tomorrow.
mlale muamuke kesho.
You sleep and wake up the following day.
Ndio kama mbuzi ya harusi iko hapo sasa, ichinjwe, mule harusi tena, mule harusi sasa.
If there's a goat there then, let it be slaughtered. You eat again the food. You eat the food now.
Bado unakaa chumba kingine mbali,
You are still staying in a different room, far.
hujaoa.
You've not married yet.
Na kuna kitu kinalindwa
And there's something reserved.
cha tabia ya asili
The native habit.
ambacho kikikosa hicho, huyo msichana atateseka hapa.
That once you miss it, the girl will suffer in this home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atateseka hapa, atakuwa mtu wa kushika mimba na kutoka, asishike mimba kabisa.
She'll suffer. She'll be conceiving and aborting, or not totally to conceive.
Sasa ile siku ya harusi,
Now the wedding day,
kwa ile tabia sasa,
by the conduct or the nature or the culture.
Bwana Yesu asifiwe sana, anazaliwa huyu msichana aliyeolewa na baba na kijana, baba wa kijana na mama wa kijana, watamzaa siku hiyo awe wa hapa nyumbani.
Amen. The girl is born who was married now by the boy's father and the boy's mother. They'll beget her that day to belong to that home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametoka kwao, sasa awe wa hapa alipokuja.
She has come from her home. Now to belong to the home she has come now.
Hii ni siku ya baba wa mvulana na mama wa mvulana,
This is a day for the father, the boy's father and the boy's mother.
wanazaa huyo msichana akae wa hapa nyumbani.
They are begetting this girl to stay and belong to this home.
Mlale tena siku ya tatu sasa, ipikwe sima asubuhi,
You sleep again. Third day, the maize meal to be cooked in the morning, not tea.
si chai, wale hawa wageni hawa, alafu wasindikizwe,
Let the visitors eat. Then be escorted.
wasindikizwe sasa
Be escorted.
waende kwao.
They go back to their home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo siku ndipo huyo msichana sasa
Now that day, that's when the girl
atapoa mahindi, atwange, asage unga wa chakula cha jioni.
will be given the maize to pound and mill the flour for the evening food.
Amekuwa mwenyeji hapa sasa, ndiye atapika chakula jioni
She's a resident now in this place. She's the one who will cook the food in the evening for people to eat and taste her way of cooking.
cha watu wale waonje mkono wa mgeni. Siku hiyo ndipo ataweza kuchemshia maji ya kuoga mmewe.
That day, that's when she'll warm the water for the husband.
kabla chakula hakijaiva,
before the food is ready.
ampelekee bafuni,
Take the water for the husband in the bathroom.
kisha amngojee,
Again, wait for him
amuoshe.
and wash him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amsugue huku mgongoni huku,
And scrub the back.
maana siku zote za ujana wake alikuwa anaoga mwenyewe,
Because all days he was washing himself alone.
hiyo mikono yake haitoshi kila mahali huku.
He could not stretch his hand to every part of the body.
Sasa mwenyewe amekuja,
Now the honor has come of the body to scrub him very well, clearly.
amsugue sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu akamaliza kupika.
Then finish up the cooking.
Haleluya.
Hallelujah.
Akisha kumaliza kupika, amepeleka chakula kwa wazee.
Once she's done with the cooking, she has taken the food to the elders.
Sasa anaenda kuoga yeye mwenyewe, aje ale chakula.
Now, she's also going to wash herself and serve the food.
Mkisha kurudi hapa kwa nyumba,
Once you get back to the house, even before you sleep,
hata kabla hamjalala hapa, mama mafika hapo mlangoni,
at the door the mother is there
anamuita yule kijana, haya mwanangu, leo ni siku nzuri, chukua mkeo.
and calling the boy. Now, my son, this is a good day. Take your wife.
Na nakwambia kama zile zingine zilikuwa ni mbaya, kwa nini?
Now, why don't they say other days were either good or bad?
Hiyo ni siri yao.
That is their secret.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Missionary akayajua haya.
Missionary knew all this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni tabia ya asili na mila ni Mungu wa watu,
This is a native habit. And rituals, this people's God.
ni kitu kinalindwa.
This is something observed.
Maana usipokifanya hicho, unaamini mabaya yako hapa mbele.
If you don't do so, you believe evil is waiting for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipokifanya hiki, unaamini mabaya yako hapa mbele.
If you don't commit this, you believe evil is waiting for you next.
Sasa watu wakaona watu wameokoka, harusi imefungwa.
Now people saw, people were saved. The weddings are solemnized.
Tena siku hiyo hiyo wametoka kanisani, sherehe inafanywa,
Again, the same day, they've come from church. The function is performed.
ikimalizika jioni watu wanaenda zao,
When it's done in the evening, people go back to their homes.
watu tayari wameoana.
People already go to marriage. What is it?
Basi hapa kwetu hapa
Now in our village here,
wazee walishangaa,
the elders are shocked.
wakasema ni Yesu gani huyu?
They said, which type of Jesus is this?
Haya, tuangalie mwisho wa neno.
Now let's behold the end of the world.
Wana ile imani yao, wanaamini kwa kuwa huyu msichana hakuzaliwa hapa, kuna mazuri yatatokea hapa.
They had their own faith. They believe, for this girl was not born here, there's nothing good will happen unto her.
Hakuna.
There's nothing good.
Tuangalie mwisho wa neno.
Let's behold the end of the fate.
Siku hizo za mwanzo mwanzo hizo.
Things will happen here.
Sasa wanaangalia huyu msichana asishike mimba, au akishika mimba hawajaamini kwamba itazaliwa, maana wana imani yao, hakuzaliwa, hiyo mimba itatoka.
Now they look at the girl not to conceive. Or when she conceives, they don't believe she'll give birth. Because they have their own faith. She wasn't born in this home. That is their ritual.
Ndio imani walionayo.
That's why they are speaking this.
Ndio kitu kinaitwa mila, jinsi ilivyokosana na Mungu,
There's something called a ritual. This is something that was disagreed from God, called a native habit.
inaitwa tabia ya asili. Mila ni Mungu wa watu
A culture is God's people
na analindwa.
and it's taken care of and secured very well.
Yesu akaja akasema, njoni kwangu nyote msumbukao
Jesus came and said, come unto me, all of you labor and heavily laden, and I'll give you rest.
na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me, all of you labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Hii ni mizigo ambayo shetani ametupa,
These are the burdens the devil has given you because God was not in there.
maana hatukuwa na Mungu, akajifanya yeye Mungu kwetu sisi,
He pretended to be God unto us.
na akatupa hii mizigo hii,
That's why he gave us all these burdens and monitored them
akaisimamia, akawatia watu hofu.
and gave the people fear.
Usipofanya uoga unakuingia,
If you don't abide with this, fear will come unto you.
na kwa sababu umeingiwa na uoga, yale matokeo mabaya yanatokea hapo mbele,
Because you get to fear, the evil consequences will happen unto you after.
ili waseme tumesemaje sisi, tumesemaje sisi, tumesemaje sisi.
So that they say, what did you say? What did you say? What did you say?
Kumbe Yesu
Yet Jesus
ndiye mwisho.
is the ultimate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaangalia mabaya yatokee,
They looked around. Evil to happen at least.
mara wanaona msichana na mimba,
Because they see, at times they see a girl having conceived, no complication.
wala hana matatizo. Wanaangalia tu,
They were looking around.
wanasema tuone kama itafika miezi 4.
They say, let's check whether it will get to 8th or the end of the pregnancy.
Ikafika, kisha wajaamini hivyo hivyo, wanaongeza miwili tena,
It got to 8. Still, they never believed. They could add more 2 other months.
mara inafika miezi 9, mtoto anazaliwa.
At times it gets to 9 months. The child is born.
Hana masharti yoyote.
Now, no any kind of complication.
Alafu mtoto anakuwa na amani.
Then the child grows in peace.
Wakaanza kushangaa.
They were shocked.
Mungu huyu ni Mungu yupi huyu?
Which type of God is this?
Maana usione hivyo, hata huko makanisani, makanisa mengi mengine bado yanaogopa hili.
Because don't see that even in churches, many churches, some churches, they still fear this matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mpaka utakapomwamini Bwana Yesu ndio utatoka katika vitu hivi.
It's until you believe in the Lord Jesus that you'll get out of these rituals.
Lakini umeingia kanisani tu na unaogopa hiki kikwenu,
But once you get to church and you still fear this culture,
utatatizika hivyo hivyo.
you'll still be complicated in life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu wa tabia ya asili
A human being of a native habit
hapendezi Mungu.
can't please God.
Hapendezi Mungu.
He can't please God.
Hawezi kuyapokea mambo ya Mungu.
He can't receive the affairs of God because to him is stupidity and foolishness.
Maana kwake yanakuwa kama upuzi. Wala hawezi kuyafahamu, maana yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Neither can he discern because they are discerned in a spiritual way.
Missionary alipoyajua haya, kwa kutupenda akatufundisha kwa usahihi, tukaelewa hichi si Mungu, hii ni mizigo shetani amefanya kutupa, ndio tukaachana na hiyo vitu,
When missionary knew this, through loving us, he taught us clearly. We understood this is not a godly way, but the devil gave us the burdens. That's why we separated ourselves from those cultures.
tukawa huru sasa.
We were at liberty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukawa huru sasa.
We were at liberty.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja baba alienda kujenga mji mpya.
One day, my father went to construct a new home.
Akajenga ule mji.
He constructed that home.
Mimi nikatoka kazini nikaja hapo nyumbani.
I came from work and came home.
Na kumbe hakujawekwa sawa sawa.
Yet, it was not set well.
Nikaja nikakuta ndugu yangu mkubwa ako upande mwingine.
I came and found my bigger brother in one different side.
Mimi nikaja hapa nyumbani.
Then I came to our village.
Siku ya kwanza sikuambiwa kitu.
The first day I was not told anything.
Siku ya pili nikaitwa.
Second day I was called again
Nikaelezwa umekuja kweli hapa, lakini hapa hapajakuwa sawa sawa.
and told, you've truly come here, but this place is not yet proper
Maana zile taratibu hazijafuatwa.
because the protocols have not been observed.
Nikamwambia huyo baba, mimi nilikuwa katika minyororo, Yesu akaja akaikata.
I told him, I was in chains. Jesus came and cut them off.
Sasa mimi siwezi kudhurika na chochote hapa, wala mimi siwezi kumfanya mtu mwingine adhurike, maana mimi siko katika vitu hivi.
Now for me, I can't be injured by anything here, or I can't make anyone else be injured because I don't belong to these rituals.
Akasema oh,
He said, okay, fine.
Basi maana sababu ya kuniambia aliona kutakuwa na madhara hapa.
Because the reason to tell me, he thought maybe there's an injury.
Na saa hiyo mke wangu alikuwa na mimba miezi 8.
And that time my wife was pregnant, 8 months old.
Kwa kikwetu,
In our own culture,
kwa lile alilofanya mimi, yeye alikuwa hasingezaa yule mtoto,
in what I did, she could not be able to give birth that child.
angekufa na ule mtoto.
She would have died with a child.
Maana hilo sasa ni laana kubwa hiyo.
Because now that is a very big curse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni laana kubwa.
That is a very big curse.
Utangulie babako.
You precede your father.
Sasa alikuwa hangezaa ule mtoto,
Now she could not be able to give birth that child.
angekufa na ile mimba
She would have died with a pregnancy.
kimila.
The cultural way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mke yuko na ana watoto.
The wife is still there and she has the children.
Huyo mtoto yuko, yeye naye ana watoto.
The child is there. He also had the children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu mtihani nimeupita huu
I passed this examination.
kwa tabia ya asili.
A native habit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kutangulia baba yako katika mji mpya, yeye lazima awe wa kwanza hapo.
You can't precede your own parent, your father, in a new home. He must be the first person there.
Mimi nikaenda na Yesu wa missionary,
I went with Jesus of missionary.
wakaniita wakanieleza,
They called me and told me.
nikamwambia baba, mimi nilikuwa na minyororo, Yesu akaikata.
I told my father, I had the chains with me. Jesus came and cut them off.
Sasa mimi siwezi kumfanya mtu adhurike, wala mimi siwezi kudhurika na chochote hapa, maana mimi siko katika vitu hivi.
So for me, I can't make anyone be injured. Or I can't be injured by anything here. Because I no longer perform these rituals.
Oh, Akasema hakuna neno.
Okay, fine. So nothing wrong with that.
Na hilo neno hilo ni kubwa.
And that matter is so huge.
Yule mke alikuwa na mimba miezi 8,
The wife was pregnant 8 months old, getting to the 9th month.
karibu anaingia mwezi wa 9, na asingelizaa
She could not have given birth.
kwa ile taratibu ya kikwetu. Sasa yeye asingelizaa, angekufa na hii mimba hii.
By the protocols of our village, she could not be able to give birth. She would have died with a pregnancy here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana umefanya ile laana kubwa kabisa.
Because you've committed something so ill in the village.
Yeye mke yuko, yeye mtoto yuko, ana watoto.
The wife is still there. The child is there. He has children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuonyesha kweli ile ilikuwa ni mizigo shetani ametupa.
Showing truly, those were the burdens the devil had given us.
Ni mizigo shetani ametupa.
The burdens the devil had given us.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapita huo mtihani.
I passed that examination.
Kwa hivyo naweza kufundisha hii tabia hii
So I can teach about this culture here.
kwamba si kazi ya Mungu hii.
That this is not a godly work.
Hii ni kazi ya shetani.
This is the work of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila kabila ina mila yake ambayo anailinda, ni Mungu wao.
And every tribe has its own culture that you keep very well. That is their God.
Wanaogopa.
They fear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaogopa.
They fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana akaenda akaja na msichana.
A boy went and came with a girl.
Haya sasa, nyumba ni hii moja.
Now, the same house.
Amekuja naye, ameingia naye mle nyumbani.
He has come with a girl and go to the home.
Akakaa peke yake kwa chumba cha wasichana.
Stayed alone in the girl's room.
Nikaja kwa mchungaji hapa.
I came to the shepherd of the Lord here.
Nikaja nikamuuliza.
I came and questioned him.
Akaniambia kuna rumu hapo?
He told me, is there a room there? Yes.
Akasema mpe hiyo rumu na huyo kijana akae huko.
He said, give that boy that room.
Ambacho kikwetu sasa.
Whereby in our own village, our culture, him to stay in my house,
Yeye akae kwa hiyo nyumba yangu na mama niko naye hapo, na yeye akae na mke hapo.
and I have my wife there, and him to stay with his wife in my own house.
Pigo lake unalijua?
Do you know the calamity of the plague?
Ni kuvunjika kiuno.
The waist being broken.
Uvunjike kiuno, wewe huwezi kusimama kabisa.
You break your waist that you can't even straighten up.
Unatembea namna hii.
You walk bending this way.
Hakiwezi kusimama maana kinauma.
Now, because it's so painful.
Inaitwa kitio.
This is called incest.
Kuna magonjwa mawili ya mila
There are two diseases that are caused by the culture.
yanaitwa
One called
mavingane na kitio.
incest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mavingane ni dhambi, kitio ni laana.
Now, this one is sin. Incest is a curse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake kama watu walikoseka nyumbani,
The meaning is, if people were misled, the boys here,
hawa fulana hawa wakakoseka na mashemegi zao pale nyumbani,
they were misguided by their in-laws at home.
sasa hawapigwi wao,
Now, they are not beaten.
wanashikwa watoto wadogo, wanashikwa watoto wadogo ndio wanapigwa wao.
They are taken. Young kids are the ones beaten.
Na kama mkichelewa kuchunguza hili neno,
And if you're late, normally you check on this word.
mtoto akifa hapa
When the child dies here,
sasa kuna kitambulisho.
now there's an identity.
Akifa ule mtoto, kwanza hatakauka,
When the child dies, first of all, he won't dry.
kisha atatoka jasho,
Again, he'll sweat and diarrhea and go for a short call while dead.
ataharisha na atafanya haja ndogo akiwa maiti. Hii ndio kitambulisho sasa kwamba hapa kuna makosa, huu mji umekoseka.
This is the identity here, that there's something wrong here. This home here is misguided.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitambulisho ni hiki.
This is an identity here.
Kuna watu hawa walifanya makosa, aidha mtu alienda na mke wa babake mdogo au mke wa ndugu yake.
There are people around who made a mistake. Either one worked with his uncle's wife or his brother's wife.
Sasa hawapigwi wao, lakini watajulikana kwa sababu yule mganga atakayekuja kutengeneza hapa
Now they're not beaten, but they'll be known because the physician will come and treat this place.
hawezi kutengeneza mpaka hao wajitokeze.
He can't treat. It's until they come openly.
Na kwa kuwa neno la aibu, utafanya uganga.
And because something shameful, the physician will be conducted here.
Sasa foleni ije hapo ya wamama na wazee.
Now a queue to come here, women and men too.
Sasa kila mtu apite hapo akikanyaga hapo,
Now, everybody to pass stepping on this area going.
akikanyaga hapo.
Step there and go.
Utaona yule aliyefanya akifikiwa anasita kwenda, maana akikanyaga pale ataanguka.
You'll see one who committed getting there. He'll hesitate to move. Because once he steps there, he'll fall down.
Sasa si twende, kama una haraka sikupite, kama una haraka sikupite.
Now, why can't you go there? If you're in a hurry, you go. If you're in a hurry, you pass.
Unalazimisha bwana hupaone hapo pakupita.
You're forcing me. Don't you see this area here?
Wanajua ehe.
They know now.
Haya, wanaacha ile laini, wanashika ile laini ya huko.
Now they'll forsake that queue and come to this other queue.
Huku nako akifikiwa yule kijana aliyefanya hivyo, naye anasita kwenda naye.
This other area, should I get to the boy who, he'll also hesitate to move.
Basi maneno yanaachiwa hapo.
Now that is the solution from there.
Yanapambanywa sasa.
Now they have to sit down.
Lakini mshapata hasara.
But once you've got a loss,
Na kama ni huyo mzee wa boma ndiye ana tabia ya kuingilia wakaza wanawe sasa, basi
and if it's the man of the home, it's the one with the habit to get to his daughter-in-laws, that is it.
sasa huyo ndiye atakatika kiuno sasa.
Now that is the one whose waist will be broken.
Ataumwa na kiuno kabisa, na kinauma vibaya hicho.
He'll get to serious waist pains, and very serious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo yote ni mizigo shetani ameiweka, alafu ametia hofu watu
All those are burdens the devil had mounted and brought fear to people, to fear.
waogope. Usipofanya hivyo utakiona.
If you don't do so, you'll face it tough.
Kumbe Yesu alikuja tupumzishe maneno yale.
Yet Jesus came that you may be given rest from all these rituals.
Missionary akafundisha watu
Missionary taught people
kutoka katika tabia za asili,
living their cultural native habits
wakae kimungu, wapate amani, watoke katika ule uovu.
and stay in a godly way and get peace and get out of the iniquities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoke katika ule uovu.
And get out of the iniquities.
Nikamrudia tena mchungaji, nikamuuliza, na kama tukimtafutia rumu?
I went back to the servant of God and asked him, if we find him a room, what about it?
Akasema kama inawezekana amtafutieni.
He said, if it's possible, it's okay.
Alilala hapo kwa neno la kiongozi, kisha alitoka kwa neno la kiongozi.
He slept there by the word of the leader. Again, he left by the word of the leader.
Sisi hatuja katika viuno hata leo,
Our waists are not broken even today,
maana hatuko kwa zile tabia za asili,
because we no longer abide by the native habits.
ambapo ingekuwa ni kule duniani
Whereby, could it be in the world?
nilikuwa siwezi kusimama tena,
I could not be able to stand straight this way.
maneno yangekuwa yameharibika,
Things could be corrupted somewhere.
mpaka uganga ufanywe,
It's until physicism is conducted
uponywe kishetani.
and be treated in a satanic way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tabia ya asili ni kitu kingine cha utumwa mkubwa, utumwa wa shetani,
So, a native habit, something that of great bondage, the bondage of the devil,
kuwapa watu mizigo tu, kuwapa watu mizigo tu, kuwapa watu mizigo tu.
giving people burdens, giving people burdens, giving people burdens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwapa watu mizigo tu sio na maana yoyote.
Giving people burdens. Worthless totally in life.
Hapo nikajua huyu missionary ana Mungu kweli.
I knew to that point, missionary had God to live.
Bwana, hilo neno haliwezekani
Because that was so impossible in a human way.
kibinadamu, haliwezekani, lakini likawezekana.
It could not be possible because it was a satanic way.
Niko ninasimama, mke yuko, yule mtoto yuko, na hata na watoto yeye naye.
Now I'm standing, the wife is there, our boy is there too, and he has children too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilipita mtihani huo, nikajua kumbe shetani anadanganya watu.
I passed that examination. And knew truly the devil is lying to people.
Amesema hilo haliwezekani,
He's saying this is impossible.
kumbe ni kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Yet it's to men, but to God it's possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naamini siku ya leo ni siku ya maonyo na maagizo.
So I believe today, this is a day of warnings and instructions.
Watu hawa wawili hawa, maagizo haya wakienda kule waendako yataenda kuwafaa.
These two people here, these instructions, once you go wherever you're going, they'll benefit you.
Tusomee kitabu cha Yohana mlango wa 10.
Read for us John 10.
Yohana 10 1 mpaka 5.
John 10, 1,
1 mpaka 5.
1 to 5.
Tabia ya asili
A native habit
ni uongo wa shetani mkubwa sana.
is the great lie of the devil.
Ametubandika mizigo
He has given us many burdens that seems to be impossible.
ambayo inaonekana haiwezekani kabisa. Hata ukiokoka mahali alafu watu wako hawajaokoka, alafu usimame kwa hilo neno,
Even if you are saved, then your people are not saved, then you stand by that word.
utaona vita vinaamuka hapo.
You'll see fights coming unto you.
Huyo anataka kutuua huyo, huyo anataka kutuua huyo, na afanye vile desturi yetu inataka.
You want to kill us here. He wants to kill us here. Let him do as our culture reads.
Alafu sasa akarudia Yesu wake.
Then now, and go back to his Jesus.
Ukishakuokoka wewe peke yako uliyeokoka unatolewa kwa ile tabia.
Once you're saved, you alone will save. You are taken out of the ritual.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hutadhuru mtu, hutafanya mtu adhurike, wala wewe mwenyewe hutadhurika.
You won't harm anybody. You won't make anybody be harmed. Or you too, you can't be harmed.
Hiyo inadhuru wale ambao wako kwa hiyo.
That will harm those who are carnal.
Wengine huamsha vita.
Some, once they come,
Wewe unajifanya umeokoka, unataka kutuua, unataka kutuua.
you pretend to be saved. You want to kill us here. You want to destroy us here.
Wewe fanya basi ukarudia Yesu wako.
You perform, then go back to your Jesus.
Kwa hivyo nirudi nyuma kwanza, ndio nikaombewe toba upya sasa.
So I backslide first and be prayed for repentance afresh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa shida ni nini?
Now what's the problem here?
Si unaogopa kufa?
You fear death.
Unaogopa kuwa mgonjwa?
You fear being ill. No.
Huyu aliyeokoka ametolewa kwa haya.
One who is saved has been taken out of these matters.
Yeye hatadhurika, wala yeye hawezi kumfanya mtu mwingine adhurike,
He won't be harmed, neither can he make someone else be harmed, because he has been remitted.
maana amefutwa, hayuko kwa hesabu hiyo,
He's not in this account.
hata hajulikani huko tena.
He's not even known in that account.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajulikani huko tena.
He's not known in that portion anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why? Okay?
Hata kama ameokoka na afanye, asije akatuua yule, alafu arudie Yesu wake.
Even if he's saved, let him perform, lest he destroys us and go back to his Jesus.
Yeye akisha kuokoka anatolewa, hana upande mmoja ni wa shetani, sasa upande mwingine ni wa Mungu, anatoka mwili mzima.
Him, once he's saved, he's taken out. He doesn't have one side satanic and one godly way. He has got out the whole body.
Yeye hatadhurika kwa hilo, wala yeye hatafanya mtu mwingine adhurike.
For him, he won't be harmed by this, neither can he make someone else be harmed.
Yeye yuko salama, wala nyinyi kudhurika kwenu itategemea hiyo sheria yenu unaifuata vipi.
He's very safe. You too, your injuries will depend on your law. How do you perform them?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaifuata vipi?
How do you perform it?
Maana nimeona vita vingi juu ya maneno kama haya.
Because I've seen so many things upon such issues.
Wewe umeokoka na wewe ndiwe mwana mkubwa, sasa unataka sisi tuteseke.
You are saved, and you are the eldest boy here. Now you want us to suffer here.
Ondoa hii mila, alafu ukarudia Yesu wako.
Do away with this culture, then go back to your Jesus.
Yaani urudi nyuma alafu uje uokoke tena.
So you backslide and get back to salvation later.
Lakini mnaogopa nini?
But what do you fear all this?
Magonjwa na mapigo.
Diseases? Is it calamities?
Huyu hamfanyi nyinyi mpigwe, wala yeye hatapigwa.
For this man here can't make you be calamitized. Neither can he be calamitized.
Kwa hivyo nyinyi kaeni salama, fanyeni Mungu wenu yule, maana hamjazuiliwa.
So you be safe. Perform according to your God, because you're not hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Yohana 10:1 mpaka 5.
John 10, 1 to 5.
Tusomee.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Read for us.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the door, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name and leadeth them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. And a stranger will they not follow, but will flee from him, for they know not his voice of strangers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili neno la neno mgeni,
This word here,
mgeni,
a stranger,
msichana anaenda kwa kijana sasa.
a girl is going to the boy's side now.
Ukifika kule, tafuta kuwa mwenyeji wako.
Once you get there, seek to be used to this person.
Tafuta ule kijana awe mwenyeji wako,
Seek the boy to be used to you.
kwa kutaka kujua furaha yake ni nini,
Seeking to know what is his joy.
anapenda nini,
What does he like?
ni nini ambacho kimfanyia hafurahii,
What is it when you do unto him, he won't be happy with?
ni nini ambacho unapomzungumzia yeye hafurahii.
What is it when you utter unto him, he's not happy with?
Unaishi ukimsoma ile furaha yake na kutokuwa na furaha kwake
You live studying him, his joy, and his lack of joy
katika kuishi kwenu.
in the way you'll be living.
Maana utafute amani, uifuate sana.
Because you seek peace and pursue it very well.
Kitu kinaitwa amani, uitafute na uifuate sana.
Something called peace. Seek it and pursue it.
Ukimfanyia kitu ukiona kimemuudhi,
Once you do something unto him, if you see he's offended,
hakufurahia,
he was not happy with it,
unajiepusha na hiki.
then avoid that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana saa hii hujakaa na yeye karibu, sasa umjui furaha yake ni nini.
Because right now, you've not stayed with him close. Now you don't know his joy, where it comes from.
Unajua ile furaha tu ya mnataka kuoana, mazungumzo mazuri, mazungumzo ya amani kila mnapozungumza, lakini hujakaa na yeye karibu.
You only know the joy that you can get to marriage and good talks, peaceful talks, whenever you talk. But you've not stayed with him close.
Sasa unapoenda kukaa na yeye karibu, yeye si rafiki yako, ni mumeo,
Now, whenever you're going to stay with him closely, he is not your friend. He is your husband.
ni kichwa kwako.
This is a head to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unatafuta yule mumeo
Now you seek your husband
awe mwenyeji wako,
to be used to you,
asiwe mgeni kwako.
not to be a stranger to you.
Maana akiwa mgeni kwako, mtakuwa mkikwazana kila siku,
Because once he's a stranger to you, you'll be offending each other every day.
kwa sababu bado hujamfahamu.
Because you've not known him well yet.
Lakini unatafuta amani.
But you seek peace.
Furaha yake ni nini?
What is his joy?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Furaha yake ni nini?
What is his joy?
Ataenda kuonyesha vyakula
He'll go show you the food that he's happy with.
anavyovifurahia. Wewe kama ukifurahii, lakini yeye anakipenda sana, mfanyie.
If you're not happy with that, but he loves it, make it for him.
Lengo amani unaitafuta, ukae nayo.
For the peace you're seeking to abide in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitafuta ile amani, uifuate sana,
You seek for the peace and pursue it.
ukae nayo.
You abide with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitafuta ukae nayo,
You seek and abide with it.
unamsoma,
You study him.
unataka kujua pendo lake ni nini,
You want to know what is his love?
furaha yake ni nini,
What is his joy?
maneno gani ninapozungumza na yeye
What matters whenever I talk unto him, he is not edified.
hajengeki. Unajiepusha na haya, maana wewe hujakaa na yeye karibu,
You avoid that. Because you've not stayed with him close anywhere.
huwezi kujua furaha yake yote ni nini.
You can't know his entire joy.
Lakini ukienda kwake sasa itakuwa rahisi kuijua na mtaishi, maana kuoana ni maisha
But once you go unto him, now it will be very easy to know. And you live, because marriage is eternal.
na ni mwendo mrefu sana, si mwendo mfupi.
And this is a very long journey, not a short journey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mwendo mfupi.
It's not a relay.
Mnaweza kuishi pamoja hata miaka zaidi ya 60.
You can live together for even more than 60 years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo utakuwa umejua maneno mangapi hapo?
That way, how much have you known in that time?
Maneno mengi sana.
So many things.
Lakini kitu unatafuta amani
But something you're seeking, peace
iwe kwenu.
to be in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Peace to be in you.
Asiwe mgeni kwako wewe.
He should not be a stranger to you.
Tafuta awe mwenyeji wako.
Seek to be used to him.
Kumwelewa ile furaha yake, kumwelewa kile kitu anachokifurahia.
Understanding him, his joy. Understanding what he's happy with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utafute kile, utafute kile kitu kile unachokifurahia,
You seek that matter. Seek that matter. Something that is happy with.
utafute hicho hicho,
You seek the same.
ukae nacho.
And stay with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu kukosana kwa midomo hiyo iko, maana ni wanadamu,
People disagreeing through their utterances, that is there. Because these are human beings.
tunajifunza kupitia makosa.
We practice and learn through mistakes.
Ukijua nimekosea hapa, mwenzangu ameudhika, basi unajifundisha kutokurudia hapo tena,
Once you know I'm wrong here, your partner is offended. Now you learn not to repeat the same.
maana umejua sasa.
Because you've known her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umejua sasa, unajifundisha kutokea hapo kutokurudia tena.
You've known from there. You learn from that point. Not repeating again the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kufanya kosa si kosa,
Because making a mistake is not a mistake.
kurudia kosa ndio kosa.
Repeating a mistake is a mistake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule kufanya kosa si kosa, kurudia
Once you make a mistake, it's not a mistake yet. But now repeating.
sasa umefanya makusudi,
Now you are doing deliberately.
maana ulijua nimekosea hapa, tena ukarudi ukafanya hilo hilo tena.
Because you knew you are wrong somewhere. Then repeated the same.
Sasa una hatia.
Now you have a fault with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una hatia.
You have a fault with you.
Kukosea mwanadamu
Messing to a human being is very much possible.
inawezekana, si kosa.
That's not a mistake yet.
Kurudia lile kosa
Now repeating the same mess is a mistake from there.
ndio kosa sasa, maana umefanya makusudi.
Because you've done it deliberately.
Ni kosa ulilifanya, ukaonywa, baadaye umerudi umefanya kosa lile lile.
This is a mistake you did. You're warned. Later on, you've gone back and repeated the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yeye atasema, si hili ulifanya na nikakwambia silitaki hivi na hivi.
He'll say, you did this, then I stopped you from there.
Nikuonyesha sasa wewe si mwanafunzi, hufundishiki, hufundishiki.
Showing now, you are not a good disciple. You are not teachable. You are not teachable.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnapokaa pamoja,
And whenever stay together,
neno msamaha.
they want forgiveness.
Unaona umekosea mwenzako, kubali makosa yako.
When you are wrong to your partner, accept your wrong.
Ni mume, ni huyo mke, umemkosea mwenzako, kubali lile kosa lako, ili kusiwe na maneno mengi.
Be it the husband or the wife, you are wrong to your partner, accept your wrong. Lest much stuff happens between you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusiwe na maneno mengi.
Nothing should happen between you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili kusiwe na maneno mengi.
Lest a lot happens between you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusiwe na maneno mengi.
Lest a lot happens between you.
Ukubali kurudi chini.
Accept, come down.
Ni wewe mume, ni huyo mke.
Be the husband, be the wife.
Kila mtu
Everybody.
akijua amekosea awe tayari kurudi chini,
Once you know you are wrong, be ready to come down.
kukubali kosa lile, na utaona hakuwezi kuamka vita hapo.
Accept your wrong. And you'll see no fight will spring here.
Maana neno la upole
Because a polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down serious wrath.
Neno la upole
A polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down intensive wrath.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la upole
A polite response
hutuliza ghadhabu iliyo nyingi.
cools down intensive wrath.
Basi wewe ambaye unaenda kwa kijana, haya, unaenda sasa yule kijana ukafanye juu chini, awe mwenyeji wako,
So for you that you're going to the boy, now you're going and make sure be used to your boy, to your husband.
muelewe furaha yake, anataka nini.
Understand him, his joy, what does he like?
Yaani unatafuta ile furaha yake ile ni nini, ni nini kitu nikikifanya anakwazika.
Find you seek around his joy. Where does it come from? What is it whenever I do he's offended?
Unajifunza, unajifunza na unakuwa tayari kukubali kosa.
You learn from there and learn from there. And you be ready to accept your wrong.
Usiwe mtu wa mashindano.
Don't you be used to arguments.
Kijana naye uwe tayari kukubali kukosea.
As a boy too, be ready to accept your wrong.
Umekosea, shuka chini, useme nishuke kwa mwanamke.
You're wrong somewhere. Just calm down. Don't say, as a man, I come down to a woman.
Basi hiyo ndio inafanya huko duniani watu wanang'oana meno kila siku.
Now, that's what is happening in the world. People are breaking their teeth every time
Maana umechukua kile cheo chako ukakiweka hapo juu
because you've taken your rank and set it high there.
na hakifanyi kazi kumbe eti.
And it's not working that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umechukua kile cheo chako umekiweka hapo juu.
You've taken your rank and set it very high.
Mimi nimesifu hii harusi sana,
I've really praised this wedding
maana nimeona tumeingia hata zile saa ambazo za kuanza kuimba ndio mhubiri alikuwa ameshasimama.
because I've seen us coming, even the hours that normally we are used to singing, the preacher was already here to standing to preach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnafanya kasisi hawi na kazi ngumu.
Now you do something, the preacher doesn't have a lot to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yale yanafanywa yote na wasimamizi
And all this is done by the best man and the maid of honor.
wenye kusimamia wazazi wake.
Those who are managing everything, the parents.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hii kuheshimu kanisa,
Something honoring the church.
kuheshimu kanisa, maana unaheshimu Mungu.
Honoring the church. Because you honor God.
Hapa ni mahali pa Mungu.
This is a godly place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali pa Mungu.
This is a godly place.
Kwa hivyo unapoenda
So whenever you're going, wherever you're going, you seek
kule uendako, utafute kuwa mwenyeji wa kijana huyu,
to be used to this boy.
utafute furaha yake, mapenzi yake, anafurahia nini, anataka chakula gani.
Seek his joy, his will. What is he happy with? Which type of food does he like?
Wengine wamezoezeshwa kule kwao,
Some in their homes,
jioni wazazi wanataka upike chakula ngumu,
in the evening, the parents want you to prepare a very heavy food because they've stayed the whole day working.
watu wameshinda na kazi, wale chakula inashika tumbo.
They eat at least very heavy food.
Kumbe yule unayemwendea anataka ile kana kwamba ni laini, kana kwamba iko vipi,
Yet to whom you're going to, wants kind of light food, Prepare for him the same light food.
mpikie hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpikie hiyo hiyo.
Prepare for him the same light food
Ile anayefurahia mtengezee hiyo hiyo.
that is happy with. Prepare for him the same.
Ile ya kule nyumbani
Back at home, that people want to eat and be full.
ambayo watu wanataka wale ishike tumbo. Sasa kule umetoka huko huko tena
Now, wherever you come from, you are no longer in that home again.
umekuja kwa kijana, fanya ya huku sasa.
You've come to your husband here. Do of this place now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba wale walikuwa wanafanya makosa,
It doesn't mean they were wrong wherever you came from.
hapana, ile ni hali yao.
No. That is their conduct.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale hawajafanya kosa,
Now for them, they are not wrong. No.
ni kitu chao kile.
This is something of their own.
Wewe umetoka kule umekuja kwa kijana, fanya kijana anavyotaka.
You've come from there. You've come to your husband. Do what he wills.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya kijana anavyotaka.
Do what he wills.
Haya, tusomee kitabu cha Ayubu.
Read for us the book of Job.
Kitabu cha Ayubu
Book of Job
mlango wa 3.
3.
Soma kifungu cha kwanza
Job 3:1.
mpaka cha 4.
Baada ya hayo, Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie, ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
After this opened Job his mouth and cursed his day. And Job spake and said, Let the day perish wherein I was born, and the night in which it was said, There is a man-child conceived. Let that day be darkness. Let not God regard it from above, neither let the light shine upon it. Let darkness and the shadow of death stain it. Let a cloud dwell upon it. Let the blackness of the day terrify it.
Unaona sasa Ayubu alishangaa sana.
You see, to Job now, he was so much surprised.
Kwa nini aliamuka akafungua kinywa chake na kuilani siku yake aliyozaliwa?
Why did he wake up and open his mouth and curse the day he was born?
Akasema, na ipotelee mbali siku ile iliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
He said, Let perish the day I was born. And the night it was said, a male child has been conceived.
Siku hiyo isione mwanga kabisa, Mungu asiangalie kutoka juu, na ishikwe na giza, giza tupu,
That day, never to have any light. God never to behold from heaven and be full of darkness, total darkness,
na kila kitu chenye kuitia giza siku,
and anything to bring darkness to the day, a cloud to be upon it, and no light to be seen, and anything whatsoever that terrifies the day, let it terrify that day.
wingu likae juu yake, kusionekane mwanga wowote, na chochote chenye kuitisha siku na kiitishe hiyo siku. Kwa sababu ya Ayubu alishangaa sana,
Because Job was surprised.
alishangaa sana.
He was so much surprised.
Alikuwa amejaa kondoo, amejaa ng'ombe, ana punda wengi, ana ngamia na ana watoto 10.
He was full of the sheep and full of cows, asses, and camels, and 10 children.
Waizi walitumwa, wakaja wakachukua kondoo kwanza, wakaenda nazo.
Robbers were sent. They came and took the sheep first and went with them.
Ayubu akiwa na mwanamume.
Job being a man.
Wakaja wengine nao
Others came again
wakachukua zile ng'ombe zote alizokuwa nazo, akaenda nazo.
and took all the cattle he had. They went to them.
Ayubu akiwa ni mwanamume hivyo hivyo.
Job still a man all the same.
Wakarudi wengine wakachukua zile punda zote, mamia, wakaenda nazo.
They came others and took all the donkeys, hundreds, and went to them.
Ayubu akiwa ni mwanamume.
Job still a man all the same.
Wakaja tena zile ngamia sasa ambazo unaweza kusafiri nazo mpaka mbali, tena nazo zikachukuliwa zote.
They came again. The camels now, that you can travel to a very far distance. They were all taken again.
Ayubu akiwa ni mwanamume hivyo hivyo.
Job still a man all the same.
Upepo ukatumwa wa mashariki, watoto 10 walikuwa wamekaa kwa nyumba ya ndugu yao
Again, the wind was sent from the east. The 10 children were seated in their siblings' house, feasting in there.
kwa kila sherehe hapo ndani. Upepo ule ulipiga ile nyumba, nyumba ikawaangukia watoto, watoto 10,
The wind hit the house. The house fell on the children. 10 children.
wasichana 3 na wavulana 7, wote wakafa saa hiyo hiyo.
3 girls and 7 boys. All of them died at the same time.
Ayubu akiwa ni mwanamume hivyo hivyo, ndo alijiuliza, huu wanaume wangu ulifanya kazi gani wakati haya yote yanafanyika?
Job is still a man all the same. That's why he questioned himself. What does it mean? What does it mean, my manhood, when this was happening?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema kule moyoni, kumbe wanaume si kitu, kitu ni kumcha Mungu.
He said in his heart, so manhood is nothing. The matter is fearing God.
Kile kitu cha maana Ni kuogopa Mungu.
Fearing God, that is a matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu alivumilia hayo yote hayo.
Job persevered all this.
Hakuwazia Mungu mabaya.
He never thought ill to God.
Hakusema kwa nini Mungu ameniacha.
He didn't question, why has God forsaken me? No.
Alipopata habari za watoto wake, alivua joho lake, akalala kifudifudi, akamwambia Mungu, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu
When he got the report of his children, he took out his garment and slept upon his chest and told God, I come from my mother's womb naked, and I'll go back naked all the same.
niliuchi, nami nitarudi uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Lord has provided, and the Lord has taken away.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Kwa hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Through all this, Job never spoke ill to God.
Sasa kwa kuwa mwanamume amenenwa katika Biblia ni kichwa cha mkewe,
Now, because a man has been spoken in the Bible, being the head of the wife,
ni kichwa cha mkewe.
the head of the wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usikae
Now, don't stay.
hutaki kusikia neno la mke,
You don't want to hear anything from your wife because you are the head here.
maana wewe ndio kichwa, una akili zote kumuliko yeye,
You have all the understanding more than her.
lakini yeye anaitwa msaidizi.
But she's called a helpmate. A helpmate, there's an area somewhere, because you are not perfect.
Msaidizi kuna mahali pengine, maana hata wewe nawe si kamili. Mwanamume kweli, lakini mbavu yako ilitolewa moja, kwa hivyo unaweza kupungukiwa hata wewe.
You are mantly, but your rib was rooted out. So you can't be limited somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale ndio huyo ajaye ana mahali pa kukusaidia, akakwambia ndugu, sisi tungefanya hivi.
That's where this partner will come and help you in that area. And tell you, brother, we would have done this.
Usitete, fikiria kwa nini amesema hivyo.
Don't argue. Think much about it. Why has she said this way?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lifuata hilo neno uone matokeo yake.
Follow the same word and see the result.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usimchukue yeye kwamba aweze kukusaidia na chochote,
Don't think maybe she can't help you anywhere.
aweze kukuambia chochote, aweze kukuambia chochote.
She can't tell you anywhere. She can't tell you anything anywhere.
Hapo tena umekosea.
In that area too, you're very wrong.
Hiyo ni roho ya kiume hiyo.
That is a spirit of manhood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa ni roho ya kiume,
Normally, that's a spirit of manhood.
roho ya Afrika.
African spirit.
Mke hata mahali pa pesa ya mtoto inachukuliwa.
A woman, where the money for the child is taken, people have come to pay the dowry.
Watu wamekuja kulipa mahari, mama anapewa kazi ya upishi.
The mother is given to cook.
Hiyo si kazi yake hiyo.
That's not her task.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atauliza wazee.
She'll question the elders.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatakiwa awe karibu hapo
She doesn't need to be close around them.
tena, yeye ndiye alibeba huyo mtoto.
Again, she's the one who carried this child here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile heshima ya tabu yake iko wapi?
The honor, where is it?
Heshima ya tabu yake
The honor for her labor, where is it?
iko wapi?
Where is it?
Mama ni mtu mkubwa sana.
A mother is a very great person indeed.
Mama ndiye anazaa watu wote hapa duniani, na baba ndiye anazaa watu wote hapa duniani.
A woman begats everybody, and the father begats everybody in this world.
Watu wako kama sawa sawa hivi.
These people are almost equal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama ndiye mzazi wa wanawake na wanaume, tena baba ndiye mzazi wa wanawake na wanaume.
It's the mother that, the mother to men and women. And again, the father is a parent to the men and women.
Ila wewe umeweka kichwa kwa sababu huyo mama ni mbavu moja peke yake,
But you've set your head. You've been set as a head because the woman is out of one rib only.
ndio anaitwa mtu mnyonge.
She's called to be weak that way.
Mungu akasema ukae naye kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
God said, you abide with her in knowledge and giving her honor as a weak vessel and as the heirs together with the promise of life, lest your prayers be hindered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo lazima ulijue hilo.
You must know that word.
Mtu wa kuomba Mungu na wewe unamdharau mwanamke, maombi yako hayaendi popote.
You're one who prays to God and you're despising a woman. Your prayers won't get anywhere.
Alipewa hilo neno na Mungu ili mheshimu.
She was given that word by God that you honor her.
Mungu ndiye aliyesema kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
It's God who said that. Abide with your wife's knowledge and giving the woman honor as a weaker vessel and heirs together with the promise of life, lest your prayers are hindered.
Sasa ukiishi kwa kumdharau huyo mwanamke, maombi yako hayapiti hata idari,
So once you live despising this woman, your prayers can't even pass this ceiling here.
hayaendi popote.
They can't get anywhere.
Unataka yaende kwa Mungu, hata idari haifiki hapo.
You want them to go to God? Your prayers can't even reach this ceiling here.
Mungu ndiye anakataa.
It's God blocking all that.
Utaona unaomba, ukitoka huko nje ni matatizo.
You'll pray. When you get outside, problems and complications.
Utaona unaomba, ukitoka kule nje ni matatizo tu.
You'll pray. When you get outside, problems and complications.
Kwa sababu hapa nyumbani kuna mtu uliagizwa umheshimu na Mungu,
Because at home here, there's somebody that you're commanded to honor by God.
iwe kama mlango wa njia zako.
Let it be a way out for your ways.
Sasa umedharau.
Now you've despised.
Sasa uliyemdharau ni Mungu, si huyu.
Now one who have despised is God, not this person next to you here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu aliyemdharau ni Mungu, si huyu
One you've despised is God, not this partner here.
aliyesema huu ni mlango wa maombi yako na umeyadharau hayo.
Who said, this is a door upon the prayers. You've despised the same.
Sasa utaona umeomba kweli kama mwanamume, lakini ukitoka kule nje mambo yanaharibika.
Now you'll see, you pray as a man truly. But when you get outside, things are corrupted.
Umeomba kweli kama mwanamume, ukitoka kule nje mambo yanaharibika, hayafiki hata hapa juu, kwa sababu umedharau Mungu kwa kukosa kumheshimu huyu mama.
You pray truly as a man. When you get outside, things are spoiled. They can't even reach this ceiling here because you've despised God for failing to honor this woman here.
Unaona atakwambia nini?
You think, what will she tell me?
Atakwambia nini?
What will she tell me? What will she tell me?
Atakwambia nini? Haya yanafanywa na wadunia,
These are conducted by heathens, but those from God's side, they follow the principles of God.
lakini wa Mungu wanafuata sheria za Mungu, ndizo zenye milango ya mapato yote.
Those are the doors for all the harvest and the income.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakutia nguvu kwa sababu unatii maagizo yake.
God will strengthen you because you are obeying his commandments.
Basi utaona utafanikiwa tu, utafanikiwa tu, maana yale Mungu anataka ufanye kwa huyu mkeo unayafanya.
So you'll prosper wherever you'll be going. You'll just be prospering. Because what God wants you to do to your wife here, you're executing the same.
Ukikosa heshima kwa mkeo, kitu utakachokiona uharibifu wa mapato yako.
Once you lack the honor to your wife, what you'll say, destruction out of your harvest and income.
Utaomba kweli, lakini ukitoka huko nje
You'll pray truly, but once you get outside,
mambo yanatawanyika.
things will be scattered.
Utaomba kweli hata utoke jasho, ukitoka huko nje mambo hayaendi vile ulivyodai.
You'll pray truly and sweat vigorously. When you get outside, things are not moving as you wish them to move.
Unashangaa, sasa ni nini hii?
You'll be surprised. Now, what is the cause here?
Labda sikuomba vizuri.
Maybe I didn't pray well.
Ukaombe tena, ukaombe tena.
Pray again and pray deeper.
Lakini Mungu alisema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
But God said, you husbands, stay with your wives with knowledge and giving honor to the wife as a weaker vessel and as heirs together with the promise of life, lest your prayers be hindered.
Sasa hili ndio naliharibu hili.
Now, this is what you're corrupting here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili neno hili ndio naliharibu na ndio linalinda mapato yako,
This word here is what you're corrupting. And this is what brings all your income.
ndio itakuletea mapato hili.
This is what will bring you income.
Basi utaomba hata utoke jasho, ukitoka huko nje mambo yameharibika.
Now you'll pray and even sweat. Once you get outside, things are spoiled.
Ukipiga magoti unaomba,
When you kneel down praying, when you get there, things are spoiled outside.
ukitoka hapo mambo yanaharibika kule uendako. Hujui maana yake nini.
You don't know the reason behind.
Kumbe wewe umejifanya kwa sababu wewe ni mwanamume unaweza ukaomba na Mungu atakusikia.
Yet you pretended because you are a man, you can pray and God will hear you instantly.
Kumbe kizuizi ni hapa.
Yet there's a hindrance here.
Mungu yeye anaangalia hapa.
God is beholding this matter.
Ulimdharau Mungu, yule anaenda kufanikisha huko ni nani?
You despised God, who will prosper you wherever you'll be going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli uliomba, mbona hili lake unalidharau?
Truly you prayed. Why do you despise his word here?
Na yeye anaenda kufanikisha huko nje ni nani?
And who will prosper you outside there, wherever you'll be going?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye anaenda huko njiani kufanikisha ni nani?
One whom on the way will prosper, who is he?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Yakobo alikuwa akienda kwa wajomba zake,
One day Jacob used to go to his uncles.
akafika mahali ni usiku, akakusanya chungu ya mawe hapo,
He got to a point. At night, he gathered some stones here,
akakunja kunja nguo zake, akawekea kichwa, akalala.
folded his clothes and made a pillow on those stones. What is it?
Usiku wa manane akaota
Midnight, he dreamed.
ngazi imewekwa kutoka hapa mpaka huko mbinguni,
A ladder from the ground to heaven.
alafu malaika wa Mungu sasa wanakwea na kushuka, wanakwea na kushuka.
Then the angels of the Lord now were going up and down, going up and coming down.
Bwana akaonekana hapo katikati,
The Lord was seen in the midst.
akasikia Mungu anamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka.
He heard God telling him, I am God of your fathers, God of Abraham and Isaac.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
The land you're sleeping on shall give you, I'll give you with your seed.
Yakobo akaamuka
Jacob got up
akasema,
and said,
mahali hapa panatisha kama nini.
this place is so scary.
Kumbe mimi sikujua, kumbe hapa ni lango la mbinguni.
So I never knew. So this is a way to heaven.
Basi kitu Yakobo alichofanya,
So what Jacob did,
kwa kuwa amekutana na Mungu pale, mahali alikutana na Mungu,
for he met God in this area, where he met God,
alichukua mafuta aliyokuwa nayo ya manukato,
he took the oil he had, full of perfume,
ile chungu cha mawe ile aliyoilalia hapo mpaka akamuona Mungu hapo, akachukua ile chupa ya mafuta akamiminia ile chungu ya mawe, maana hapo ndipo alipokutana na Mungu.
The stones he had gathered, where he was leaning on, till he saw God in that spot, he took the bottle of oil and poured on those stones, because that area is where he met God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama hapo ulikutana na Mungu hapo,
Now, if you met God there,
basi hapa hapatemwe mate hapa,
now this area, you don't spit on.
unapatia manukato hapa.
You put it perfumes and oils.
Kama ulikutana na Mungu hapa, hapa hapatemwe mate,
If you met God here, this same area, don't spit.
unamimina manukato hapa.
You pour all the perfumes here.
Na ile ngazi iliyoonekana ile, unaona wa malaika walikuwa wanapanda, wengine wanashuka, ndio Mungu akaonekana hapa.
And the ladder seen from the ground to heaven, you see the angel, they used to go up and some coming down. Then God was seen in the midst.
Ndio kule nyumbani kule dada akachafuka
At home, should your wife be violent
kwa neno lako,
because of you,
ili huyu asiendelee kupanda,
for her not to continue to be violent, as her husband, calm down.
ni wewe mume ushuke uje chini.
Calm down.
Ndugu amechafuka kabisa kwa neno lako dada,
Our brother is so violent because of your word as a wife.
ili asiendelee ile kuchafuka, ni wewe urudi huku chini.
For him not to be more violent, it's upon you to calm down.
Maana Mungu mahali alipoonekana walikuwa wale wanapanda, wengine wanashuka,
Because where God was seen, the angels are going up and some were coming down.
hao wanapanda, wengine wanashuka.
Some were going up and some were coming down.
Lakini mkapanda nyote,
But should you all go up,
hakutaonekana Bwana hapo, ataonekana shetani.
the Lord won't be seen there. The devil will be manifested.
Makofi yatatokea hapo, ngumi zitatokea hapo, kwamba hata yule ni msichana itakuja baadaye.
Slaps will come here. Punches will come here. That this girl now, that will come later.
Lazima mtie adabu mara moja,
You must punish her straight away fast.
maana hakuna Mungu hapo, nyote mlipanda.
Because there's no God in between. You all went up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali pale Mungu alionekana, ilikuwa wengine wanapanda na wengine wanashuka.
Where God was seen, some were going up and some angels were coming down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wengine wanapanda na wengine wanashuka.
Some were going up and some angels were coming down.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanapanda na wengine wanashuka.
Some were going up and some were coming down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Mungu akaonekana hapo.
That's when God was seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaonekana pale.
God was seen in that spot.
Wale walikuwa wanapanda, wale wanashuka.
Those who are going up and some are coming down.
Wale walikuwa wanapanda, wale wanashuka.
Some are going up and some are coming down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifanya hilo la Mungu, utaona amani itaingia tu.
Once you do that of God, you'll see peace coming.
Amani itaingia tu.
Peace will come.
Usiende kukaa na roho ya kiume.
Don't go and live as a man.
Ayubu alikataa.
Job rejected all this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kufanya hivyo, Mungu alimrudishia Ayubu kila kitu alichokuwa nacho,
And by doing so, God restored unto Job everything he had
akampa na watoto wengine wazuri mno.
and gave him other good children.
Mali yote iliyoenda Ayubu akaregeshewa tena.
All the wealth that went away, Job was restored for.
Baada ya muda ule wote aliokaa hapa duniani,
Again, after the time he stayed in this world,
akaongezewa miaka 140,
he was added more 140 years.
akaishi tena, akaona wana wana wanawe mpaka kizazi cha 4.
He lived again and saw his children, his children's children, till the fourth generation.
Akaja kuondoka akiwa mzee ameshiba siku.
Then he passed on as an old man living his life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakujichukua kama ni nani yeye hapa duniani. Hakujiona kana kwamba ni nani hapa duniani.
He didn't feel as if he's someone so big in this world.
Hakutembea kama mtu asiyewezekana hapa duniani, kama mtu wa ajabu hapa duniani.
He didn't walk as a man who is totally impossible in this world, as a wonderful man in this world.
Alitembea akiogopa Mungu.
He walked fearing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alitembea akiogopa Mungu.
He walked fearing God.
Haleluya. Na mtu mwenye kuogopa Mungu anashika maagizo ya Mungu.
Hallelujah. And one who fears God will keep the commandments of God.
Anashika maagizo ya Mungu.
He keeps the commands of God.
Anashika maagizo ya Mungu.
He'll keep the commands of God.
Mtu mwenye kuogopa Mungu anashika maagizo ya Mungu.
One who fears God, he'll keep the commands of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye kuogopa Mungu lazima ashike maagizo ya Mungu.
One who fears God, he must keep the commands of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ashike maagizo ya Mungu.
Must keep his commandments.
Unatembea kweli, unatembea kweli, lakini hutembei kana kwamba hii dunia iko chini yako.
You are walking truly. You are walking around, but you don't walk as if this world is under you. No.
Kana kwamba una uwezo fulani,
As if you have some kind of power
hata Mungu unamweka kando mawazo yako.
that God, you set him aside.
Mungu hapendezwi na hilo.
God is not pleased by that matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hapendezwi na hilo.
God is not pleased by that.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaishi Ukijua mimi ni mwanadamu na Mungu ndiye aliniweka hapa duniani na anataka niende namna hii, anataka niende namna hii.
You live Knowing I'm human, and it's God who set me in this world, and He wants me to move this way, He wants me to walk this way.
Ndio unaona hili agizo hili la enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu
That's you see the commandment. You husbands, stay with the wife with knowledge and giving honor to the wife as a weaker vessel
na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
and as heirs together with the promise of life, lest your prayers be hindered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Lest your prayers are hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Lest your prayers are hindered.
Sasa unaweza kuona unaomba, una bidii ya kuomba, lakini matokeo yanatokea tofauti.
Now you can see you're praying. You are diligent to pray, but the outcome are very different.
Una bidii ya kuomba, lakini matokeo yanatokea tofauti.
You are diligent to pray, but the outcome is very different.
Ni hili neno hapa.
Because of this word here.
Mungu anakuuliza wewe unaenda unaomba Mungu ufanikiwe, na mimi nimeweka neno langu hapa na huliangalii.
God is asking you, you pray to prosper, fine. And I've set my word here, and you don't behold at it.
Yule anaenda kufanikisha kuendako ni nani?
Who will prosper you wherever you'll be going?
Maana hili unalionalo kama dogo hili ndio lenye baraka zako hili.
Because what you devalue here is so petty to you, is full of your blessings.
Kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Giving honor to the wife as a weaker vessel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio funguo ya yale unayataka kule nje.
That is the key of what you need out there.
Ukaliona hili ni dogo, wewe una maarifa mengi.
Should you make it petty, you have a lot of knowledge with it.
Sasa ukitoka unakuta yale unaotazamia sio yanayofanyika.
Now, once you get out, you'll find all you anticipate for are not what are happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo unayatazamia sio yanayofanyika, yanafanyika mengine yenyewe kabisa.
What you're anticipating for is not what is happening. They'll happen totally different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yanafanyika mengine.
They'll happen totally differently.
Mmoja amechafuka, mmoja amefanya mwenzake achafuke.
One is violent. One has made one be violent.
Basi huyu aliyefanya achafuke huyu
Now, one was made the other to be violent.
sasa alikuwa amemzidi huyu,
He had surpassed this other party.
na arudi chini haraka,
Let him come down
ndio atamfanya huyu naye ashuke.
and make this other party too to come down.
Lakini mkapanda nyote tena, Mungu haonekani mahali kama hapo.
But should you all climb up, God is not seen there.
Mtaona shetani atajidhihirisha, maana sasa matukano yatakuja, makofi pia yatatokea,
You'll see the devil manifesting himself, because now insults will come, slaps will come here.
mapigano hayo.
You'll fight.
Kuja kujua huyu ni msichana
Once, before you know there's a girl, it will be very late after destruction.
baada ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni baada ya uharibifu.
Late after destruction.
Na wakati mkichumbiana hakukuonekana kama kutakuwa na neno la watu kupigana.
At a time you engage each other, nothing like war sounded to happen in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakukuonekana kama kunaweza kuwa na neno la watu kugombana.
Nothing would seem like people disagreeing.
Haleluya. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana.
Hallelujah. So it's so great gratitude for us who are here.
Sisi tulioko hapa tumashahidi wa kuoana kwao hawa.
We bear witness for their marriage.
Ndio tuliwekwa na Mungu.
That's why we were set by God.
Tuko 200, tuko 300, ndio tulitakiwa tuone hawa wakienda.
Whether we are 200, whether we are 300, we were wished for that way, to witness them going to marriage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio tulitakiwa tukiona tuone hawa
We were set to see them going to marriage this day.
wanaenda siku ya leo. Tumashahidi.
Witnesses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumashahidi.
We bear witness.
Tunashuhudia.
We are witnessing.
Wengine walitoka huko mbali, wengine walitoka karibu, wengine wanatoka mbali,
Some came from very far, some came from around here, but all have been brought by these two here.
lakini wote wameletwa na hawa watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe mashahidi na yale yote yaliyonenwa hapa yalinenwa, tuyasikie, tuyajue, kama tuliyajua tena tuongezewe.
We bear witness. And all that is spoken here was spoken. We hear and know them. If we knew, again be added more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kujua na mtu alifanya.
Because knowing and one not executing,
Sasa mtu anahitajika ni shahidi.
now whoever is needed is a witness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shahidi aliyeona kabisa.
A witness who saw very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si yule wa kufanya kusikia.
Not one who was told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nashuhudia kitu nilichokiona na macho
I used to testify what I saw with my eyes,
ambacho wanadamu wanasema hakiwezekani
that men say it's impossible.
kwetu.
In our village,
Mimi nikakipita.
I passed it very well.
Mungu akanitia nguvu, nikapita mitihani hiyo.
God strengthened me, and I passed all those examinations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimejua kitu chochote cha mila akiwezi kumdhuru muongofu.
So I've known anything of the ritual can't harm a saved person.
Akijua yeye aliitwa kuokoka,
Once he knows he was called to salvation,
hakuna kitu cha kumdhuru yeye.
there's nothing to harm him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi si shahidi wa kusikia,
I'm not a witness to hear.
mimi ni shahidi wa matendo
I'm a witness out of acts.
niliyoona na kutenda
I saw them and committed them,
na vikapita maishani mwangu.
and they passed through my life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashukuru Mungu sana.
I really thank God so much.
Kajua kumbe ni mizigo shetani ametupa tu.
So I realized these are the burdens the devil has given us.
Hata haina kazi yoyote. Haina kazi yoyote.
It doesn't mean anything anywhere in life.
Kumbe ukisha kuokoka wewe ndio unatolewa kwa hiyo tabia zenu.
So once you're saved, you're the one taken out of your rituals.
Si kwamba hiyo mila imeondoka.
It doesn't mean the ritual has gone away. No.
Wewe uliokoka unatolewa mwili mzima.
You are the one we saved. Taken out very well.
Hata Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi itakayokuonyesha mimi,
God tells Abraham, get out of thy country and thy kindred and your father's house and go to the country I'll show you,
nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako,
and I'll bless you right there and glorify your name
nawe uwe baraka.
and be a blessing.
Nami nitawabariki wote wakubarikio, na mtu atakaye kulani tamlani mimi Mungu.
And I'll bless all those who bless you, and whoso will curse you, I'll curse him myself.
Na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa, watakaofuata mwenendo wako nitakaokupa mimi.
And through you, all the tribes of this world shall be blessed, who will follow your conduct that I'll give you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako.
You leave from your own country and your kindred and your father's house. Go to the country I'll destine you, and I'll bless you right there and glorify your name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawe uwe baraka, nami nitawabariki wote wakubarikio, na mtu atakayekulani nitamlani mimi Mungu.
And will be a blessing. And I'll bless. All will bless you, and whoso will curse you, I'll curse him all the same.
Na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
And through you, all the tribes of the world shall be blessed.
Wale watakaofuata mwenendo wa imani Ibrahimu aliopewa.
Those who will follow a manner of faith Abraham was given.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunafuata nyayo na maongozi missionary mzee Elisha aliopewa na Mungu kututoa katika misingi ya shetani na kutuweka katika misingi ya Mungu.
And for us, we follow the footprints and the leadership missionary the elder Elisha was given by God, taking us out of the foundation of the devil and setting us in the foundation of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili tukauone wema wa Mungu tukiwa tuko hapa duniani.
That we see the goodness of God while we are living in this world.
Wema wa Mungu tukauone mapema.
We see the goodness of God early.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuende kule chini mama.
Now we are coming down there.
Maisha mapya tunawapongeza kwa uvumilivu.
Haya, naomba simameni nyinyi wanne.
Four of you to stand up.
Nyinyi ndinyi wenye harusi.
You are the one owning this wedding.
Naomba hii meza iletwe hapa mbele. Kule kwao msichana
Where the girl came from,
alikula, lakini sisi
she ate. For us,
tunataka uhakika wake
we want to prove whether
kupitia mkono wake
through her signature,
ndio tujue hajalazimishwa na mtu.
we know that she wasn't forced by anybody.
Mwendeapo maisha mapya, msisahau mliofundishwa naye Baba.
Haya, vigelegele.
Let us cheer them.
Haya, lete hapa tena.
He didn't look around well.
Na anaweza kwenda nyumbani mikono mitupu.
He can go home without anything.
Mashauri msiache na maombi msiyasahau. Maishani mwenu utakatifu mkaudumishe. Mashauri msiache na maombi.
Haya, vigelegele.
Let us cheer them.
Leteni upande huu.
This other side,
Unajua jaji ili akate kesi mpaka kuna kuwe na mtu aliyeona
as a judge, for him to make a ruling, it's until you have someone who saw, who will say, I was there.
atakayesema nilikuwako.
Twawapongeza maharusi, twawapongeza, twawapongeza, twawapongeza.
Haya, vigelegele,
Let us cheer them.
twende kule tena.
Oh, twafurahia maharusi, twafurahia, twafurahia maharusi kwa ndoa yenu.
Haya, vigelegele.
Let us cheer them.
Ilia.
Haya, tusomee msomaji Mwanzo 1:27 mpaka 28.
Read for us Genesis 1, 27 to 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man in his own image, in the image of God created he, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
God says, it says God created man in his image, in the image of God, created he male and female.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba.
He created them.
Mungu akawabarikia.
God blessed them, and God told them, be fruitful and multiply, replenish the earth, and subdue it.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi.
Have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over every living thing, every living thing that moveth upon the earth.
Sasa Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita.
Now God created a human being, sixth day.
Vitu vyote vilitangulia, lakini siku ya sita akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, wakatawale vitu vile alivyotangulia kuviumba.
All preceded being created. But sixth day, he created a human being in his likeness and his image. They rule all the creatures that he preceded creating.
Ndio maana akambarikia
That's why he blessed him,
yule mwanadamu
the human being, to rule.
atawale. Amembariki tena akampa na utawala, atawale kila kitu kilichotangulia.
He has blessed him and again gave him the rulership to rule everything under the sun.
Sasa unapoenda kuoa usiwaze kule ndani.
Now, whenever you are marrying, don't think in you.
Mimi nilikuwa peke yangu, tena nilikuwa nikasumbuka, na sasa tunaenda kuwa wawili, tunaenda kuwa wawili, sijui vitakuwaje.
I used to be alone. I used to suffer. Now we are going to be two. I don't know how will it be.
Mawazo hayo si yako.
Such a thoughts are not yours.
Nilikuwa tegemeo letu ni kwetu,
I used to be depended on in our home.
sasa sijui kule niendako vitakuwaje.
Now I don't know wherever I'm going, how will it be?
Wazo hilo lisiweko, kwa sababu sasa unaenda kwako kuunganishwa kuwa mwili mmoja.
That thought should never be there in you. Because you are going to be joined to be one body.
Chochote mtakachotaka kukifanya sasa kitakuwa ni chenu nyinyi, na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi, maana ahadi ya Mungu alisema, wala hatakupungukia kabisa, wala hata kuacha kabisa.
Anything you want to do shall be among you two. And God will be together with you. Because the promise of God, he said, neither will he forsake you, nor leave you.
Popote pale, chochote mnachotaka kufanya, Mungu yuko pamoja nanyi, atawalinda kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
Wherever it is, anything you want to do, God is together with you. He'll secure you by the prayer, by the prayers of the servant of God.
Yeye atawalinda, atawaongoza, atawafanikisha kwa kila mnachokitaka, hatawaacha hivi.
He'll secure you. He'll lead you forth. He'll prosper you in anything you want. He won't leave you that way.
Kwa hivyo naomba tusimame, naomba tusimame sote.
So I ask you all to stand up. We all stand up.
Kama ulikuja kwa harusi hii, simama ili tuwaombee Mungu atimize ahadi zake.
If you came for this wedding, we stand up. That you pray for them, God to fulfill his promises.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ulisema Bwana ahadi zako ni za kweli na wala hazitapunguka. Bwana, ulisema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa duniani na nchi yote pia. Baba, hiyo ni ahadi yako. Kawajalie uzazi wa amani, watoto wa kike na wa kiume. Kawabariki watoto wenye afya njema, kawabariki maisha yao, afya yao, nguvu zao. Bwana, ukawabariki chochote wanataka kukifanya Bwana, ukawafanikishe, ukawafanikishe Bwana. Mkono wako ukawe juu yao, chochote wanachotaka kukifanya Bwana ukawafanikishe. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mama mwanzilishi umesikia Bwana, na utawabariki na kuwaongoza kwa chochote kile ambacho Baba wanaenda kukifanya. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Haya, karibu. Saidie mkono wako. Haya, naona tumemaliza.
We finished up.
Wale waandalizi, haya kazi kwenu sasa.
Now, from there you can go ahead to the reception.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Tunawaalikeni nyote katika sehemu hiyo katika jina la Yesu. Kuanzia hayo majira haya, basi tushirikiane kwa umoja ili kila kitu kiende sawa. Mungu wa mwanzilisha wabariki katika jina la Bwana Yesu. Asante.
Twakuomba Muumba wetu, wabariki wapendwa hawa, maisha wanayoyaanza uyajaze baraka zako. Wasitenganishwe daima uliyowaunganisha leo. Wasitenganishwe daima uliyewaunganisha leo. Wasitenganishwe daima uliyowaunganisha leo. Wasitenganishwe daima uliyewaunganisha leo. Twakuomba Muumba wetu, wabariki wapendwa wa maisha wanayoyaanza, uyajaze baraka zako. Twakuomba Muumba wetu, wabariki wapendwa wa maisha wanayoyaanza, uyajaze baraka zako.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
O shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
O shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. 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 O shangwe kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe,